Sauti ina umuhimu mkubwa kwa binadamu. Kupitia kwa sauti wengi hujikimu kimaisha. Na mbali na hayo, sauti pia huelezea mengi kuhusu hulka ya mtu. Kupitia kwa sauti waweza kueleza iwapo mtu ana raha ama hana raha. Unaweza kujua yale aliyoyaficha moyoni mwake. Kwa wengi, bila shaka, umuhimu wa sauti unaeleweka, lakini kisichoeleweka ni jinsi ya kuitunza sauti yako. Elizabeth Kruger, ambaye ni mtaalamu wa sauti, anasema watu wengi wamepata matatizo yanayohusiana na sauti kwa sababu hawajui kuzungumza ipaswavyo na hivyo huishia kuharibu sauti zao. Anapendekeza kuwa ni bora kila mara kuongea kwa sauti ya chini na pia kunywa maji wakati wote. Mambo mengine yanayoweza kuiharibu sauti yako ni starehe za kila mara kama kunywa vileo kupindukia na kukosa kunywa maji ya kutosha, kwani vileo hukausha koo. Jackie Nyambura Shikondi amekuwa na tatizo hili kwa muda wa miaka 2 sasa. Tatizo lake lilianza kwa mafua ya mara kwa mara na matatizo ya kupumua. Mama huyu wa watoto wawili anasema kuwa mchakato wa tiba ya ugonjwa ulikuwa mgumu sana.
Nilikuwa ni kama niko in depression kwa sababu unajua hii shida si ati uko na uchungu mahali, lakini ni ile unafata maagizo ya daktari. Sasa ilikuwa shida, mtu anakuja kutembelea, anataka kuongeleshe, wewe pia unataka uongee, lakini kwa sababu ya masharti haufai kuongea. Sasa nilikuwa nachukua karatasi na kalamu naandika, na shida ilikuwa inatokea mahali unapata mtu ajui kusoma ama ajui kuandika. Sasa mwingine hata anakuchapa.
Mwathiriwa mwingine ni David Kiare ambaye ni mkazi wa Kabete hapa jijini Nairobi. David ana matatizo ya kuongea. Hali yake ilianza kwa sauti kupotea. Mwanzo alilichukulia kama jambo la kawaida, lakini hali yake haikuwa kawaida kamwe. Baada ya muda wa kutopata sauti, akamtembelea daktari. Hapo ndipo aligundua kwamba alikuwa na kansa ya koo.
Sauti yangu ikaenda kama imedhoofika, ikaenda chini kabisa. Ikabidi nifanyiwe upasuaji. Upasuaji nimefanyiwa mara nyingi, kama mara 7 hivi. Na ndipo sasa unasikia nikiongea na hiyo dunde inaitwa Servox machine.
Kwa miaka 10 sasa, David hajakuwa na sauti. Akifanya biashara ya makaa, wateja wake wanamwelewa na hivyo basi wao humsikiliza kwa umakini sana. Daktari Chimi Olede wa hospitali ya Nairobi, ambaye ni mtaalamu wa magonjwa yanayoathiri masikio, mapua na koo, anasema kuwa kuongea kwa sauti ya juu huathiri koo. Mara nyingi mtu anapoongea kwa sauti ya juu husababisha mkwaruzo kwenye zoloto, ambayo ni sehemu ya mwanzo ya koromeo inayohusika na utoaji wa sauti. Pia kuongea kwa sauti ya juu husababisha uvimbe, sauti kupotea na pia kupwelea. Mazingira ya kelele humfanya mtu kuongea kwa sauti ya juu na hii husababisha athari kwa afya, ambapo mtu anatakiwa kufanyiwa upasuaji. Lakini pia iwapo mtu atapumzisha sauti yake, basi uvimbe waweza kupotea. Takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya 50% ya walimu hupata matatizo ya sauti. 20% wamekosa kufika kazini kwa ajili ya matatizo ya sauti, ilhali 4% ya watu wasio walimu wamekosa kazi kutokana na matatizo ya sauti. Mary Kilobi, KTN Leo.